Naam, hii ni Monduli na kama ambavyo unaweza ukaangalia utalii wa ndani unakupitisha katika maeneo mengi sana. Jungle Fight limekusanya vitu vingi mno, na muda huu tumesimama hapa Monduli kidogo ili kuweza kuwahabarisha wale watazamaji wa kwetu wa Azam TV kupitia kipindi cha Viwanjani hivi sasa waweze kuelewa safari ambayo tunakwenda, lakini pia kuweza kujifunza kuhusiana na mamlaka mbalimbali ambazo zinafanya shughuli za kiutalii hapa nchini Tanzania. Safari yetu leo itakuwa kwenda katika moja ya maeneo ambayo yanasimamiwa na TAWA. TAWA ni nini? Hilo sitaki kulimeza mimi, ila yupo ambaye atalimeza swala la kuhusiana na TAWA. Lakini hapa tumesimama barabarani, ni eneo ambalo ukiangalia kuna vijiji vya Wamasai maeneo haya ya Monduli, na ukumbuke kwamba katika mkoa wa Arusha licha ya vivutio mbalimbali kuna mambo mengi sana ambayo tarehe 25 utakwenda kuyaona. Hivi sasa nipo na Gugo ya Ngumi, Gugo ya Ngumi Aidan Muhimila, tukiwa pamoja na timu nzima kuelekea katika moja ya mapoli ambayo yamehifadhiwa na TAWA. Nimekuambia TAWA, sitaki nikueleze mpaka upate surprise ya kuelewa TAWA ni nini hapa nchini Tanzania. Aidan, dush dush.
Dush, dush.
Umetulia?
Tuko fresh, tuko fresh, tuko poa. Kama hivi tunazidi kupanua jiografia ya nchi yetu, tunaelekea kwenda kutazama moja kati ya hifadhi ambazo ni mpya kwenye nchi yetu. So far ni dush dush.
Dush dush. Lakini katika moja ya vitu ambavyo tumekuwa tuvisikia au kuviona ni kwamba mara nyingi umekuwa ukifika katika mikoa unakuta kuna aidha wasanii au wana michezo, lakini labda kunakuwa hamna awareness hiyo. TAWA wao wamekuwa na awareness ya kwamba mabondia wa Arusha wanapigana. Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo viona kwamba wao watakuwa mabalozi wazuri sana katika kutangaza kile ambacho kipo au ambacho kinafanywa na kiko chini ya usimamizi wa TAWA.
Yes, uko sahihi. Najua mchezo wa boxing kwenye nchi yetu kwa miaka hii takriban mitatu minne karibuni umepitia ukuaji mkubwa sana. Tayari umefanikiwa kuwa connected moja kwa moja na watu wa kawaida wa nchi yetu. Sasa hiyo ni fursa nyingine kwa sio tu kwa TAWA na hata watu mamlaka kwenye nyanja nyingine tofauti tofauti wanaweza kufanya hiki ambacho TAWA hapa Arusha wamekiona na kujaribu kuchukua baadhi ya mabondia ambao wanawakilisha mkoa wa Arusha, kujaribu pia kutangaza baadhi ya hifadhi ambazo zinapatikana hapa na kuchochea utalii kwenye huu mkoa. So ni wito kwa mamlaka nyingine, na huu ni uthibitisho kwamba boxing ni mchezo ambao uko connected moja kwa moja na maisha ya watu na jamii, uko connected na mziki tunafahamu hivyo, uko connected na nyanja nyingi sana kwenye jamii. So ni opportunity au ni fursa kwa wadau wengine, kwa mamlaka nyingine ambazo zipo kwenye maeneo mengine kuona ni namna gani nao kwa wakati ujao wanaweza kuiga hiki ambacho TAWA wamekifanya, kujiconnect na mchezo wa boxing au kwa kutumia box, I mean mabondia kutangaza baadhi ya vivutio au baadhi ya mambo tofauti tofauti ambayo yanapatikana kwenye nchi yetu, ambayo mwisho wa siku pia yanaweza kusaidia kwenye kuongeza pato la taifa, kwa sababu kupitia hao wakina Shaaban Ndaro, wakina Sarah Alex, tafsiri yake ni kwamba kuna ujumbe utawafikia watu wengi. Ujumbe ukiwafikia watu wengi, tafsiri yake ni kwamba tutachochea utalii wa ndani, lakini pia kwa sababu Azam TV ni lidude kubwa sana linafika maeneo mengi duniani, tutachochea pia eventually utalii wa kimataifa. So ni opportunity kubwa sana kwa mamlaka nyingine kuiga hiki ambacho TAWA wanakifanya.
Ni miaka 10 ya Azam TV. Sisi na wewe ni damdam na Vitasa inazidi kusogea. Tumeona jinsi gani imetoka eneo moja kwenda eneo lingine. Lakini tukizungumzia mamlaka basi tunazungumzia kile ambacho kipo na uongozi ambao upo katika mamlaka hiyo. Tumeizungumzia TAWA na kama ambavyo nimekujulisha leo hii tuko na Kamishna Sadolin Tarimo, yeye ndio ambaye anasimamia usimamizi wa TAWA. Lakini unajua ukiingia katika maeneo tofauti, jeshi, polisi na maeneo mengine, wao wana namna zao ambazo wanatamka au kuweka vyeo vyao kisasa. Kwa hiyo hapa kwanza kilichonifurahisha zaidi ni kwamba nchi ipo chini Ya mikono ya Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini nimefika katika eneo hili TAWA, napo nimekuta kamishna, kamanda, msaidizi, yeye pia ni mwanadada tena, umri wake aha, mbona bado kabisa analipa. Kwanza nishukuru kwanza kwa kutupa fursa hii ya kuwa pamoja na kuweza kutupa nafasi ya kwenda kutembelea hifadhi ambazo tupo. Lakini cha ziada kwa wenzetu ambao wako studio kwetu, hebu tufafanulie TAWA ni nini huku, lakini ukijitambulisha kabisa kwa vyeo vyako vyote na jinsi unavyotamka.
Sawa, nashukuru. Ninaitwa Kamishna Msaidizi au Hifadhi Segolin Tarimo. Ninafanya kazi Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania. Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania ni mamlaka inayofanya shughuli za uhifadhi chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii. Na mamlaka hii inasimamia maeneo yenye wanyamapori yaliyo nje ya hifadhi za taifa pamoja na eneo la Ngorongoro. Kwa hiyo utaona kwamba maeneo mengine yaliyobaki yenye wanyamapori yako chini ya usimamizi wa mamlaka chini ya usimamizi wa TAWA. Na kwa ujumla mamlaka inasimamia maeneo ya mapori ya akiba na mapori tengefu. Na kwa sasa tuna mapori ya akiba yapatayo 28. Kwa hiyo katika kutekeleza majukumu yetu tunafanya shughuli kubwa za uhifadhi wa maeneo haya, lakini pia tunayaendeleza kwa ajili ya kuyatumia kiutalii. Na sisi hapa tuko kanda ya kaskazini kwa sababu mamlaka inafanya shughuli zake katika kanda, imegawanyika katika kanda, na hii ni mojawapo ya kanda zilizo chini ya mamlaka, kanda ya kaskazini, ambayo inasimamia mikoa minne, mikoa ya Tanga, Kilimanjaro, Arusha na Manyara. Kwa hiyo kwa ufupi hiyo ndo TAWA na shughuli inazozifanya.
Naam, katika kivutio ambacho kimekuja, wengi tumekuwa au wengi wakija hapa walikuwa hawafahamu hilo. Mimi ni mmoja wapo, naomba nijiweke kwamba shuhuda na uhakika Ngoda pamoja na panel ambayo iko studio, hili nalo mlikuwa mlifahamu. Hili sio lile la Musa kukimbia kusema kwamba siji, lakini huku tunaenda kwenye uhifadhi huo. Hii hifadhi ambayo tunaenda hivi sasa imezinduliwa rasmi lini? Imekuwa hapo kwa muda gani na ina vivutio gani?
Sawa, kihistoria eneo la Makuyuni lilikuwa ni eneo ambalo linamilikiwa na mtu binafsi, lakini baadaye kwa kufuata taratibu serikali ilichukua eneo hilo na kuwa chini ya usimamizi wa serikali. Lakini baadaye ilivyofika tarehe 3 mwezi wa 10 mwaka huu wa 2023, serikali kupitia msajili wa hazina aliona kwa maslahi mapana ya serikali eneo hili likabidhiwe chini ya usimamizi wa TAWA, na tumelipewa rasmi hilo eneo kwa ajili ya kuliendeleza kiuhifadhi pamoja na kiutalii, tukiwa na malengo ya kuhakikisha kwamba lile eneo linatumika kuzalisha na kuongeza pato la serikali ili iweze kuwanufaisha wananchi wote wa Tanzania. Kwa hiyo tunapenda sana kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuona umuhimu wa kuliweka eneo hilo chini ya usimamizi wa TAWA, na tunaahidi kwamba tutalitumia kufikia yale malengo yaliyokusudiwa.
Na kamishna msaidizi amegusia tu, na nikwambie kwamba safari bado tunayo ndefu, na ukumbuke kwamba theme nzima ya pambano la tarehe 25 ambayo itafanyika katika ukumbi wa Mount Meru linahusiana zaidi na utalii ambayo ina maana ni jungle boxing. Kamishna msaidizi tuko naye, lakini tutakutana naye mbele tena ili muweze kupata kwa uhalisia kuona eneo lenyewe, kuona wanyama walioko huko ndani, na sijui kati yetu aidha awe Masudi Yenye au awe Mussa Saidi, awe Faraji Ngaloka, awe Baraka Musa au Aidan Muhimila atakayeingia mitini, kwa sababu leo tunalala katika tenti ambapo tembo na simba wanapita. Sasa baadaye tutakutana katika hilo, lakini kwa sasa hivi basi nipate fursa pia ya mabondia wawakilishi hao ambao wako hapa kwa upande huu, Shaaban Ndaro pamoja na Sarah Alex, wao waweze kugusia, na kiukweli kabisa ni jambo ambalo limenifurahisha. Wengi mlikuwa surprise mlivyojua kwamba Sarah licha ya ukali wake ulingoni na ngumi, lakini yeye pia ana kazi yake nyingine na yuko kwenye salon na anafanya kazi zote ambazo mngehisi kwamba kwa bondia wa kike asingeweza kufanya. Sarah, mambo vipi?
Poa sana, habari?
Safi, uko poa?
Niko poa kabisa.
Ukiangalia hii ardhi hapa tulivyo Monduli Monduli na kukumbusha nini?
Inakumbusha paradise. Ya pazuri sana, hewa ni safi kama unavyoona, milima inasabika. Pamekaa kama paradise. Ndoto ya kila mtu kuja kuona.
Nawakaribisha sana sana.
Safi. Umejisikia vipi kuwa mmoja kati ya mabondia wawili ambao mko hapa Arusha ambao mtacheza tarehe 25 kupata fursa ya kwenda kutembelea hifadhi hiyo ambayo iko chini ya usimamizi wa TAWA?
Nimefurahi sana pia nimefurahi kukutana na viongozi wa TAWA na wote walioni support kufika hapa. Lady Promotion pia nawashukuru sana. Ni pazuri, nimefurahi sana. I'm so happy. Yeah, proud of you.
Unategemea nini ambacho utakiona huko? Wewe unapenda mnyama wa namna gani?
Giraffe. Yes, first time I want to say giraffe. I like, yeah.
That's why you look like a giraffe.
Yeah. See. Napenda sana giraffe. Upole wake, urefu wake, kwa maringo anaotembea, yeah, of course nice.
Giraffe unaweza kumfananisha na Ngoda anavyokuja ulingoni kukuhoji baada ya pambano.
Yeah, I think so. Pole pole.
Ndaro, wewe umecheka sana umesikia Ngoda anavyokuja ulingoni.
Nimefurahi. Nimefurahi sana.
Ndaro, tumekiangalia hiki na nimemuuliza Sara kuhusiana na hii nafasi ambayo mmeipata kuweza kuona na TAWA na kuona kwamba waweze kuwatumia mabondia ambao mko Arusha kuweza kutangaza utalii wa ndani na vile vile kuweza kuelezea kile ambacho wengine hawajakifahamu kuhusiana na hifadhi hizi.
Kwa ujumla kweli tumefurahi kupelekwa sehemu kama hii, tuna enjoy na pia tunajivunia kuwa na TAWA Arusha. Ni wanatusapoti kwa michezo kama hii na pia tukimsapoti mwanamama yetu Lady in Red Promotion kutupatia nafasi kama hii, fursa, pia ni miongoni mwa vitu ambavyo vinatupa sapoti.
Wajua mara nyingi mabondia sio watu wa kuongea sana, lakini kwa Sara ukigonga kidogo unapigwa Kiingereza, unapigwa Kiswahili. Kwa Ndaro ukipiga na kurudishia kile Kiswahili cha kwenda mbele kurudi nyuma. Mmoja kati ya mabondia wastaarabu kabisa kutoka hapa Arusha. Mimi nikwambie tu bado safari ni ndefu, tunapoelekea ni pakubwa, na huko mtakutana na Mussa Saidi, heavyweight, lightweight, kibonge mwepesi, akiwa anatupa maneno mengi, lakini yeye ili aweze kutupa na ahakikishie hapo Ngoda kwamba hata geuza kama kule baada ya kuona tembo, ni bora tuongee naye hapa hapa. Mussa Saidi, karibu sana ndugu yangu Musa. Najua kwamba mtashangaa kwamba wote tumepata pamba heavyweight kama alivyokosa ile size na Chazilali na huku unapokakosa. Bwana vipi babu?
Bwana babu kubwa, inakuwaje?
Safi, mambo vipi?
Mambo fresh kabisa, mambo fresh, mambo mazuri. Na tupo safarini, tunaelekea Makuyuni, tunaenda kuona vitu ambavyo tulikuwa tunaviangalia tu kwenye picha, lakini sasa tunaenda kuviona kwa macho yetu mawili.
Mimi ya kwangu yatakuwa yameishia hapa Makuyuni, katika zile picha za moja kwa moja. Tembo yuko hapo, simba yuko hapo, zote ni za kwako. Watu hapo walisema bwana, kile kiteremko kile ulichosema na huku Makuyuni utageuza baada ya kuona makao huku kuna tembo wakubwa.
Kwanza ukumbuke, niweke sawa, mimi sikukimbia.
Waeleze vizuri.
Sikukimbia kwa sababu unajua nipo kwenye mazoezi na wewe mwenyewe unajua. Nipo kwenye mazoezi, niliweza kukimbia kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid takriban raundi 20. Kwa hiyo misuli kidogo ilikuwa haiko sawa. Ndio maana hata nikaona kushusha ile down, lakini huku Makuyuni tuko wote kama mwa mwi.
Huyo ni Musa Mwa Mwi Mwi Mwa na Gilbert tunalithibitisha lile baada ya raundi zile jamaa alichoka pale.
Hawezi huyo, mchovu, mwili bure kabisa ule.
Hamna kitu.
Sasa mimi na wewe tulikuwa tunazungumza kwamba tukienda huko nataka tulale kwenye tenti. Moja kati ya mtu ambaye alikataa ni yeye, kwamba mimi usiku mambo ya tembo na wanyama wapi na wapi. Sasa leo sisi tunabaki.
Hamna gari kurudi.
Watazamaji wa Azam TV kwenye kurasa zetu, jiandaeni, tuna kituko kingine cha Musa. Musa Bigi kinafuata. Yaani huku tunakwenda porini huku, simba yule pale. Tutamrekodi kila kitu. Mwili ule anatetema.
Lakini Gilbert usahau kwa wakati tunamwaga Ngoda, wakati tunakuaga Masudi Lienye, ukitaka kuchukua pesa yake kama unamdai, ukitaka kuchukua pesa kibulebule, tafuta gwanda tu zenye mabaka mabaka. Manake hapa tuko Monduli, kakimbia kabisa, yuko kwenye gari, hataki hata kugusa, hajui kwamba jeshi letu la wananchi ni lenye upendo, ni jeshi ambalo linapenda wananchi wake, lakini akiona nguo yenye baka baka tu anakimbia.
Upendo unapatikana pale usipovunja sheria. Weka sawa sawa hapo.
Kwa hiyo yeye ni mvunjaji sheria.
Kama mvunja sheria sawa, lakini ukiwa yani kwa mfano ile eneo ambalo kwa kwamba shuka hapo pale kweli acha akimbie. Kumbe bwana ana mbio yule bwana.
Vizuri, yani mimi sikutarajia, sijui sasa huko alipoenda sana kutana na Masai.
Lakini Kubwa zaidi Patrick, wakati tunaeleza hayo tuwaambie tu kwangu mimi binafsi kwamba nimepata uzoefu kwa siku chache ambazo tumekuwa hapa, nimepata uzoefu wa kutosha sana, na pia tunawashukuru TAWA kwa kiasi kikubwa wanatukarimu na wanaenda kutuonesha kwamba moja kati ya changamoto ambayo imekuwa kubwa sana kwenye utalii ni pamoja na utalii wa ndani. Yaani sisi wenyewe ambao ni Watanzania ambao tumebarikiwa maeneo mbalimbali ya kwenda kutembelea hatupati hizo nafasi, au wakati mwingine wanachukulia poa tu. Kuna watu wanatoka mataifa ya mbali sana wanakuja kwa ajili ya kumwangalia simba, kwa ajili ya kumwangalia tembo. Unaweza kuona. Lakini sasa kwa mfano kama hapa Arusha na wakazi jirani hapa wamewekewa kama hilo pori tengefu na TAWA, kwani usiende? Na wakati mwingine viingilio kwa Tanzania vinakuwa ni gharama nafuu kabisa. Yaani gharama nafuu mno mpaka wewe mwenyewe unashindwa sasa kwa nini mtu uendi? Yaani wewe unakaa unamshangaa simba kwenye movie. Unamshangaa, yani shilingi 10,000 tu ukiipata tap unaenda kushangaa. Unamwona tembo, unamwona simba, unamwona twiga. Sasa wewe kwa nini ubaki nyumbani? Bwana Kuda Bashi pamoja na Ngoda bwana. Usibaki tu unatinga suti hapo studio. Njooni huku mje kuangalia, mkipata kijilikizo kifupi njoo TAWA wapokee, watawakarimu vizuri sana. Kwa mimi binafsi leo na furaha sana na picha nitapiga. Ila nakuahidi tu kwamba picha za Bigi Musa zitakuja.
Rashid Seif, pesa yako unaweza ukaja nayo huku. Wala usilaza. Hii ni mwamwi, hizo pesa pale Tabata katika maeneo yale yote mnayopita yale, ukizihifadhi huku unakuja kuzitumia kwa bei nyepesi kabisa na familia na unaenjoy. Mpaka hapo baadaye basi panel nzima Kudabash, Ngoda, Rashid Seif na wengineo. Sisi tunaenda sasa kuonana na wanyama live.
Azam TV, burudani kwa wote.